Hiyo clip nzuri. Wow, mkeka wa mbao jamani.
Mkeka mbao. Hii ni aina gani?
Hii ni homework.
Homework.
Ya mkeka
Kitu kimetulia kabisa.
Yes.
Wewe ambao unapenda rangi ya brown brown, kitu hiki. Kitu hiki kinang'aa kabisa. Mkeka mtamu tunaita moto moto. Ya moto, mkeka ni wa moto. Ehe. Kama unavyoona unalala kabisa, eh? Hii ni brown, yani brown ambayo ni nzuri sana. Mtu ambaye anapenda brown au unatamani mkeka wako ukae nyumbani kwako ama ofisini, unachelewa nini? Na sasa hivi tupo kwenye sales ya moto. Hebu ambie sales zetu ikoje?
Sasa ni kupiga tu simu yako. Unaweza ukajinyakulia tu ofa yoyote. Kwa hiyo piga simu yako, upo Dar es Salaam, upo nje ya mkoa wa Dar es Salaam, sisi tunakuhudumia.
Hii imebaki siku ya mita ngapi hiyo?
Hii imebaki siku ya mita 32.
Ehe, sasa wewe kama una siku ya mita zako 32, kitu hiki hapa. Piga upigiwe, piga simu. Siku ya mita zako 32. Unapewa discount yako safi kabisa. Unachelewa nini? Leo ni lini hiyo? Ni Ijumaa, tunaita Ijumaa karimu.
Yes, weekend moja matata.
Weekend moja matata. Ndo tunaanza weekend kama hivi. Jamani, mafundi wanawasubiri nyinyi. Yaani leo ni mkeka day. Na leo tuna mambo mazuri, wewe stay tuned. Leo tuna mambo mazuri, tuna offer kabambe, sales tunasema. Na wewe unaitwa nini? Ni Nordic.
Huu unaitwa Nordic Walnut.
Nordic Walnut. Unakiona kitu hiki?
Mkeka mzuri kabisa. Matumizi ya nyumbani.
Kwa matumizi ya nyumbani naambiwa hapa na mtaalamu, au matumizi ya wapi? Ya ofisini.
Jikoni, ofisini kama hamna traffic kubwa, yani inamaanisha labda hamna mzunguko.
Jikoni, Yaani leo tuko kukupa mambo mazuri.
Weka tu.
Tukitoka hapa tunatoa tena tunaweka kitu kingine. Karibuni sana. Unaona mafundi wangu hapa wanaifunga vizuri. Nasikia huko ofisini bwana, simu zimeanza kumiminika. Hebu piga simu yako. Hii inaitwa nini hiyo? Inaitwa homework. Mtaalamu pale ananikumbusha
Hata chumba cha wadada, kuna dada tumemwekea homework kwenye chumba chake
na ilipendeza vibaya mno.
Kuna ameweka viatu vyake vinavutia. Lakini chini kapendezesha na homework.
Namna hiyo.
Yes, ni mkeka mzuri kwa kweli jamani.
Wadada kwa wakaka. Alafu bahati nzuri siku hizi sio wadada tu wanapenda vitu vizuri, mpaka wakaka. Wakaka wanapenda kulala sehemu nzuri, ukanyage sehemu nzuri. Ulale sehemu nzuri. Wewe unataka nini tena? Hii chumbani ukiweka, mambo safi. Hii ni namna mkeka unavyokunjwa.